200,000 zako unazonipa sio bure bure.
Kwa mashuka 20.
Kwa mashuka 20, 200,000 yani.
Ndio.
Naeka chuma bondage. We. Watu watashangaa picha hapa.
Sasa mashuka 20 sio tatizo. Ila tatizo liko kitu kimoja. Hiyo hela unataka kwa lini?
Yaani mimi lengo langu la kuja hapa sitaki nikuache bure. Ndio maana nimekuja hapa huyu akae kwako kwa siku hizi.
Mimi sitaki.
Wewe usilete masuala yako. Nishakwambia toka tulipotoka huko. Bwana samahani.
Ama tatizo.
Ana njonjo tu.
Tuzungumze. Sasa ndugu yangu, nisikukatishe tamaa. Mimi hapa nilipo mashuka 20 sina. Ipo kwenye simu.
Sawa.
Itabidi sasa kipindi huyu hapa yupo, sababu inabidi abaki kama unavyosema.
Pita bwana.
Ingia ndani, mbona unaweka mambo mengi tena?
Afu simu haya. Unaona?
Huyu ndugu yangu sasa huyu abaki.
Sawa.
Na hata kama ukitaka siku 3 siku 4, huyu abaki tu hapa hapa kwa sababu
Naona unasamilisha changu.
ndugu yetu huyu, ndugu yetu hakuna ubaya. Sasa nisikilize ndugu yangu, kama nilivyokuambia mimi hapa mpaka nikatoe kwa wakala. Itabidi niingie ndani, nichukue simu, tutoke wote. Ila tu baada ya siku 2 nirudishie bwana. Si unajua sasa hivi mazingira yalivyo.
Yaani hiyo simu haya nimekuletea kwa sababu hiyo ni kama bondi.
Na mimi nafahamu. Yaani kwa sababu sisi binadamu tulivyo, nikikupa hela bila kitu chochote utakuwa una uchungu wewe.
Siku hizi kweli kabisa.
Sasa cha muhimu tutoke wote. Subiri niingie ndani kwanza, nichukue simu, twende kwa wakala.
Na ukizingatia huyo wangu wako kidogo, mashallah.
Ndio. Lakini hela mimi sizingatii, nafumba macho. Wewe ndugu yangu.
Unafuma macho eh? Sawa. Yaani masuala yote ya jela jela achana nayo.
Sasa huo ubaya. Huo ubaya ndugu yangu.
Usimfanyie mwenyewe. Haina shida.
Nisubiri dakika 2 nakuja sasa hivi.
Sawa, haina shida. Bwana. Oba, kijana mdogo una hela. Maisha mimi si nilipotelea wapi? Nini sasa? Nini sasa? Unataka kwenda wapi? Utajigonga bui na mabeseni hayo. Unamkimbia Ndaza? Leo nataka changu. Nipe changu.
Sina pesa.
Una hela? Usinilembulie macho ya mtoto wa kike. Usinilembulie kabisa macho. Ndaza hafai. Nitakuharibu kama kimbunga. Nataka changu. Nitanyonyoa nywele hizo.
Ila wewe kaka wewe unadai vibaya, watu wote wangekuwa wanadaiwa hivyo nadhani hata kwenye nyumba zao wasingeishi.
Kila nikija unanikimbia hapa. Kila nikija unanikimbia. Leo siondoke hadi unipe changu. Nitakupiga hata mitama leo. Nini? Nini? Nini?
Ila kuna mtu mimi namdai, labda twende ili nikakulipe huko kama atanipa.
Sawa, sawa. Tunaenda. Sawa.
Kwani wewe udaiwi au unadai?
Mimi nadaiwa. Ndaza nadaiwa. Wewe mtoto wa kike unakimbia kama bolti. Na ningechelewa kidogo ningekukosa hapa wewe. Twende huko.
Sasa mbona unanishika kama kibonyela?
Twende bwana wewe. Mimi sikuachi leo.
Mbona unashikilia hivyo?
Mimi habari zako nishazipata, unakimbia kama bolti wewe.
Ah, kukimbia mimi siwezi kukimbia deni.
Mimi nakujua wewe.
Ah bwana.
Lako wewe.
Ah, unanikuwa kama kuku.
Twende bwana.
Twende. Ndo hapa ndipo. Ehe, afadhali nilivyokukuta. Maana nashindwa hata kupumua.
Karibuni.
Asante, nimefuata deni langu.
Mr. Ndaza.
Wewe na
Unadaiana na dada? Mbona unajiguma guma kama unadaiana na dada niambie bwana, nijue tunasaidiana vipi.
mimi nimemleta tu huyu. Nimemleta, nyinyi malizaneni tu.
Nini wewe unasemaje?
Ah, wewe
Wewe si ndio umenitoa kule mkuki tuje tuchukue hela hapa na mimi nikakwambia kuna mtu namdai. Sasa kinachokufanya sasa hizi unasema ai nini?
wewe connection tu.
Basi dada yangu samahani. Katika ile deni letu ambalo tunadaiana, mimi nakuona nakuruhusu. Wewe nenda, mimi bwana nitamalizana naye.
Mimi nimefuata pesa hapa, nimefuata pesa. Mimi mwenzangu huyu anandai, nashindwa hata kula, kulala, kupumua kwa sababu ya deni. Kwa hiyo nilichokifuata hapa ni pesa yangu ili nimlipe muhusika, niishane naye nikapumue kwa amani.
Ha.
Mimi bwana katika ile deni ambalo huyu ananidai, nitamalizana na wewe, mwache huyu aende.
Tutamalizana wewe.
Huyu mruhusu aende. Hapo tatizo.
Wewe mbona sikuelewi?
Bwana huyu bwana, kwa anaondoka.
Huyu mwache aende.
Eh.
Kwa Wewe naenda, sitaki kusumbuliwa.
Eh?
Naenda, umeshaelewa?
Mbona mnashikana tena?
Huyu si anaenda?
Wewe mwache aende, mimi na yeye tumalizane.
Ane.
Uje nyumbani unisumbue, tutabebana. Haya kaka.
Sasa Mr. Ndaza ndugu yangu.
Eh bwana.
Kwani wewe dada wewe unamdai shilingi ngapi?
Bwana mimi sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi dada namdai laki nzima.
200,000.
Umeona eh?
Ndio.
Sasa
Kashaenda, nisikilize kitu kimoja. Yule dada mimi ananidai na ndugu yangu kwenye deni lake nilipata hela ya kumpa ndio ile ambayo nilikupa wewe 200,000. Kwa sababu uliniletea mkwao afu uliniambia una shida ya bondi siku mbili. Ndio maana mimi nikakusaidia, lakini ile hela ilikuwa sio kwangu mimi, ilitakiwa nimpelekee yule dada. Ndio maana nikakwambia hela iko kwenye simu. Sasa nisikilize ndugu yangu. Imadi kuondoa mzizi wa fitina, mimi kwenye ile 200,000 ambayo nilikufanyia bondi, ile hela usinipe. Yaani ile hela tumalize kule kule, tumalizane imadi yule dada mimi niwe clear na wewe yule dada usimdai. Mimi cha muhimu hapo nisikudai ile hela yako. Mimi nakurudishia mpo wako. Ushaona? Nakurudishia mjomba wako vizuri tu. Ukakae kwa sababu ndugu yangu hii dhahama mimi sina hela sasa hivi mashuka 20 napata wapi ya kumpa yule dada?
yaani mimi huyo mjomba. Yaani swala mimi kukuachia yule mtu. Ndio niko nitolee, yani kwamba yani si ndo mahali ile ile ndo barua ile ile. Yaani kweli niko
Sasa unataka nifanye nitolee vipi bwana mimi ndugu yangu na sikukusaidia kwa sababu mambo hayo bwana.
mimi niko ndo mahali ile ile kila kitu.
Amna, mimi hata kama nimeenda jela lakini sio kwa mambo kama hayo ndugu yangu.
Wewe una ugumu.
Nini?
Wewe una ugumu.
Ah bwana, Mr. Ndaza hizo sasa dharau hizo.
Sawa.
Ugumu nao lakini ugumu wangu mimi sio katika mambo hayo, katika kula kula vitu vitamu nilikuwa navikosa.
Sawa haina.
Ugumu kwa ndugu yako wewe ndugu yangu.
Bwana sikia nikwambie kitu kimoja. Naona mambo yashakuwa mengi. Wewe mlete tu anko wangu niondoke naye.
Basi hamna tatizo. Mimi subiri nikuletea anko wako ndugu yangu.
Wewe niletee anko wangu niondoke naye. Kumbe mtu mwenyewe unadaiwa. Mimi nimekuja kukopa nilijua una hela, kumbe mwenyewe umekopa. Mbona umelegealegea hivi? Yaani umechoka eh?
Ah, bwana anko mimi nimechoka. Wewe tegemea mimi nikitoka huko nje na nguvu.
Umefanya nini huko kwa siku mbili hizi?
Kanifanyisha kazi zote za ndani unazozijua yeye. Nimepika, nimeosha vyombo, nimefanya usafi. Yaani kila kitu mimi na siku nyingine siendi tena, sitaki tena mwanzo na mwisho leo.
Ah, sasa lile jambo la hajazima taa.
Kuzimaje tena?
Ah, mimi namjua yule. Unajua katoka jela, yule katoka jela na miezi 6. Jamani kwa nahofia hilo jambo.
Lazima hata tukaenda kulala ndio, lakini kila mtu na chumba chake. Mimi nimeenda kulala kule na
Ah, kwa hiyo kila mtu na kwake.
ndio.
Mimi namjua sana yule jamaa yule. Mimi ndio maana nakuweka bondi kwa sababu ya tamaa. Unajua nimekuweka bondi kwa sababu ya tamaa, sio kwamba nilikuwa napenda kuweka bondi. Umeona?
Sasa yangu wewe una ukweli unamweka mjomba wako bondi kweli jamani.
Ah, anko mambo tusizungumzie sasa kwa sababu yashatokea anko, kwa sababu tunajua njaa.
Na mimi ndio sitaki sasa mwanzo na mwisho leo nimechoka. Hapo kwanza nataka niende nyumbani nikapumzike.
Hiyo alijirudia anko hilo, usijali. Bondi siku moja nimekugomboa, twende nyumbani. Bwana Toli, mimi ndo nishafika. Simu yako ulikuwa unapiga unalialia bwana Ndaza usikose bwana, ukipita katika mizunguko yako pitia nyumbani bwana, na jambo nataka nikwambie. Na kwa ufupi nimekuja, wewe ndugu yangu bwana, wewe unajua bwana. Unaona kwamba mtaani hapa kote kijiji hichi chote wanajua kabisa kwamba bwana Toli na Ndaza hivi. Unaona bwana eh? Kwa hiyo nimekuja hapa kukusikiliza shida yako ndugu yangu.
Unajua bwana Ndaza bwana, haya ni maisha. Alafu maisha yani yana changamoto. Na mimi mpaka nimekuita hapa ni ujue mimi tayari nimeshakwama na shida ninahitaji unisaidie ndugu yangu.
Yaani una matatizo.
Ila hapa ujue ngoma ngumu yani. Yaani ngoma imeshakuwa ngumu, yani friji inagandisha.
Yaani mashimo yale ulikuwa unachimba sasa hivi hamna. Watu hawajengi.
Yani. Da.
Hali ngumu. Tuendelee ndugu yangu.
Yaani kimaisha mimi tayari nimeshayumba, yani nimedanki danki.
Wewe Toli unashindwa kuelewa kitu kimoja. Mimi nawe kama mapacha. Hakuna mtu asiyejua kijiji chote. Yaani mimi na wewe kama mapacha. Na wewe Toli, mambo yakishakuwa magumu kai kurudi kijijini na kujua Toli. Usifikie huko usirudi kijijini. Mimi nipo ndugu yako. Nitaulizwa mimi. Bwana hadi ndugu yako Toli arudi kijijini wewe ulikopo wapi? Umeona eh? Kwa hiyo mambo haya yakitokea tunaambiana. Mimi nijue jinsi gani ya kukusaidia. Kwanza mniambie shida yako shida gani?
Kwa hiyo mimi hapa nilikuwa nachohitaji bwana, ndugu yangu unisaidie Subira umchukue uishi naye kipindi hichi ambacho mimi maisha yangu yameyumba mpaka nitakapokuwa sawa hivi. Hivi.
Hilo limepita. Hilo limepita. Mimi na mjumba mkubwa ule kama unavyojua. Alafu pale yuko simu peke yake. Akija na Subira pata changamka. Yaani kuna kwa huko anaenda huko, huyu anaenda huko, nikirudi pale wanipokea kwa pamoja. Mambo yanakuwa yanaenda hivi.
Ah, Ndaza.
Ndio mimi. Kwa hiyo usijali, cha msingi utafute kazi ya kufanya sasa ili mradi pale usione kama kitonga. Zamani lakini.
Sijali, sijali.
Usione mbululo.
Mseleleko.
Usieleweke.
Basi.
Tafuta kazi ya kufanya mchukue dada yako.
Mashimo bwana sasa hivi bwana, ndio hivyo kazi zenyewe wanapewa Japani, wa China nini.
Ndio, nyie mnakufa njaa.
Ndio hivyo.
Bwana, ulikuwa bonge. Sasa hizi umebaki kama mbao uloishika hiyo.
Da.
Samani.
Unajua mashimo yenyewe urefu wake kama mistimu, unakuta shimo kama mnara na unachimba tu.
Cha msingi ndio wewe utafute kazi tu.
Mimi kikubwa kwanza nashukuru sana bwana Ndaza kwa kunisikiliza. Umeacha kazi zako mpaka umekuja hapa na umekubali kumchukua dada yangu Subira. Mimi shukrani.
Usijali ndugu yangu. Mimi na wewe mapacha bwana.
Kweli
Usipoonekana wewe mtaani hapa nitaulizwa mimi. Nisipoona wewe naulizwa wewe.
Kuonekana. Basi sawa bwana.
Toli bwana. Mwanangu Ndubwi, mimi na wewe damu damu, tulipotoka wewe mwenyewe unapajua. Mimi saizi niko Melelani. Niko Melelani saizi. Wewe leta vifaa vya kuchimbia madini hivyo. Leta first up. Umeona bwana Ndubwi? Mimi saizi niko Melelani. Na kinachotokea saizi hapa, napiga piga hizi wiki mbili tatu hizi, nikirudi tu la nakuletea hela yako. Ndubwi bwana. Amna, mimi sikuongopei. Nachokwambia ni hicho hicho kilicho. Sikuongopei ndugu yangu. Nikirudi tunakupa hela yako. Weka vizuri bwana hivyo vifaa na wewe bwana. Madini atachimbwa vipi? Amna. Vijana wananisumbua sumbua hapa vifaa na ovyo ovyo. Vikiibiwa tutakuwa tuchimbi madini. Sasa wewe sikia nikwambie kitu kimoja. Siku ya kurudi mimi da nakupigia simu uje kwangu. Nakupigia simu uje kwangu uje kuchukua hela. Kwa sababu nitakuwa niko mtamu. 200,000 kitu gani bwana? Au sio? Haina noma ndugu yangu. Uzimba huyu ndo kabisa elewagi huyu. Yaani uelewi somo hata kidogo. Zimba ndugu yangu wa damu. Zimba bwana. Ulikuja nyumbani jana? Sasa utakujaje nyumbani kwangu bila appointment? Utakujaje kwa mtu bila appointment? Mimi niko Kilimanjaro saizi. Niko Kilimanjaro saizi napigwa na baridi, yani hapa nakunywa chai jikoni. Na mlija hapa nakunywa chai jikoni kwa sababu huku baridi tupu. Tatizo lako Zimba, ngoja nikwambie kitu kimoja. Zimba, wewe ukimdai mtu 200,000, 300,000 basi unajuta kama unamdai mtu milioni. Muda wote kokooni Zimba. Mwanangu haina shida, nitakuletea ndizi za Bukoba. Nipe siku mbili tatu. Nipe siku mbili tatu nitakuwa nishauri da. Amna, dadangu yupo. Si umekutana naye jana ulipoenda nyumbani? Yupo yule. Sema usije nyumbani bila appointment tafadhali mwanangu Zimba. Basi sawa, haina shida ndugu yangu, usijali. Mimi na wewe haina shida. Basi poa, ila leo. Subira. Subira. Njoo hapa. Umekucha. Nachokiongea kiweke akilini na kitekeleze kama ninavyotaka. Ukienda kinyume tu kwa kakako, mimi silei mabogazi hapa. Si umeelewa eh? Mtu yeyote kuanzia sasa hivi akija hapa nyumbani akigonga pale, mwambie mimi sipo, hata kama nimekaa hapo. Umenielewa?
Sawa.
Umenielewa?
Ndiyo, nimekuelewa.
So nasema sawa, alafu ninachokwambia ukitekelezi na kutimua kweli. Mimi sina masiala kabisa. Ndaza injinia moto, Ndaza mtu mbaya sana na roho mbaya kuliko kitu chochote unachokijua. Usipotekeleza kwa kakako ukale maboga.
Si umeelewa? Mtu yote akija hapo mwambie mimi sipo. Hata kama nimekaa hapo, umesikia? Nitakuwasha makofi wewe. Haya.
Hey, usharudi.
Nisharudi shoga yangu. Niambie.
Shoga yangu, nikupe umbea sasa wewe mjomba wako.
Mjomba wangu. Hebu nipe kwanza mshahara.
Huyo mjomba wako asubuhi kaleta hapo kwanza nimemsikia anaongea na simu. Halo, nipo Uturuki na chimba madini toka lini kama mara kwanza? Toka lini wewe kama mara kwanza? Subiri. Hapo asubuhi akikata hii maana nipo Kenya. Maana sio niko toka lini mjomba wako?
Anko Ndaza mimi si nimetoka nimemwacha ndani.
Asubuhi hapo nifanye teti. Subira, subira. Ah, niambie watu wakija mimi sipo. Wapi?
Mimi Anko Ndaza si nimemwacha ndani jamani.
Angalia shoga yangu asema tapeli naye mwenyewe upo.
Tapeli. Nice conservation. Ndaza tapeli eh? Wewe ndo unamjua sana Ndaza eh? Nakuuliza wewe, wewe ndo unamjua sana Ndaza? Wewe ujue wewe utarudi kwa kaka yako kule kale maboga. Mimi nakuvumilia tu hapa. Usinichanganye kabisa, usinichanganye kabisa. Nitakuwasha makofi mimi mpumbavu wewe. Ndaza, Ndaza, tapeli. Nakusikilizeni tu hapo, nakusikilizeni tu muda mrefu. Nimekaa na kusikilizeni unavyopaka umbea. Na wewe unaitikia tu. Unaitikia tu, sio unakata nini? Sio kuitikia hapa. Nipe ubuyu wa leo. Nimekaa muda mrefu na kusikiliza. Nitakata kichwa cha mmoja mmoja. Mmoja mmoja nitatoa kichwa chake. Ndaza mtu mbaya sana. Yaani Ndaza atabiriki. Mnaacha kupika ndani huko, vitu vinaungua, mnapaka umbea. Si ndo manake? Ndaza na roho mbaya kupita nyinyi mnavyojua. Pumbavu. Kwenda ndani mkapike. Kwenda, toka. Toka nenda ndani. Nitawavunjani. Pumbavu.
Shoga. Hizi picha saa ngapi?
Asubuhi shoga yangu.
Manake nakuona umejaa wewe tu, mimi kila nikishusha, nikipandisha, nikishusha mama. Nakuona wewe tu. Sioni hata watu zangu wengine kweli.
Asubuhi nilivyoamka tu nilikuwa nasema hizi picha leo zikilala nitakuwa na sina kwa unajua toka juzi mimi sijapost jamani.
Mpo eh?
Tupo.
Naona mmekaa hapo. Mnapanga. Eh?
Yaani huyo mjomba wako muda wote anahisi anasemwa yeye tu.
Anajishtukia.
Unasema? Kwa nini hivyo vikao, kwa nini mnaongea kitu gani jamani?
Sisi tunaongea tu mambo yetu anko.
Mambo yenu eh? Haya sawa anko. Nawaona hapo mnapanga. Haya.
Kila tukikaa tu tumuongelee, kwani si hatuna mambo yetu ya kufanya?
Kuna kazi.
Anko njoo. Anko njoo. Njoo anko. Wewe. Domo huo. Subira. Subira.
Hayupo.
Njoo wewe, njoo, njoo, njoo wewe. Njoo. Sikia. Nenda pale. Yule akikuulizia maswali mwambie hayupo. Umesikia? Mwambie Ndaza hayupo. Nenda. Pasta, pasta.
Ndaza!
Long time no see you.
I wanna see you later. Ah, oh.
Ah, hivi. Hey, bwana.
Yeah, no long time no see you.
Mwanangu kama mnara.
Bwana, na umenenepa sasa unaona unanikaribia.
Mimi sili vipolo. Ya, mimi sili vipolo.
Bwana, long time sana.
Ndio. Karibu bwana. Karibu bwana.
Shakaribia bwana.
Long time no see you.
No long time no see you.
Bwana, karibu bwana. Bwana. Karibu kaya.
Siku hizi unasoma.
Ah, si unajua. Yaani mimi mwenzako mimi nakuja nasoma vitabu kwa sababu nataka niwe mkulima.
Ah.
Nataka nikalime huko Moshi.
Kwanza bwana ndugu yangu, kabla ya yote kwanza nipige na juice kwanza.
Yaani wewe ushafika kwa Ndaza, basi kila kitu unachotaka utakipata.
Na juice.
Unataka nini? Unataka juisi eh?
Yeah.
Simwaya. Leta glass moja ya juisi. Yaani nataka nikupige juisi leo.
Ah, unajua bwana mimi sasa hivi kidogo hali yangu sio nzuri. Viomama hivi vinanisumbua sana.
Wewe unauma kwa sababu unakula ovyo.
Eh?
Yaani wewe unakula kula tu, imradi unakula, imradi uishi duniani. Fuata diet ya Ndaza. Umeona? Ndaza nakula vizuri wewe. Na kupiga juisi.
Juice.
Piga juisi hiyo.
Yeah.
Yeah. Sawa.
Ah.
Vipi ndugu yangu, tuongeze?
Lete bwana ije bwana. Ndo vitu vyangu mimi hivi.
Utakuwa mweupe sasa hivi.
Kweli.
Simwaya. Leta glasi nyingine ya juisi. Leta juisi nyingine. Leta juisi nyingine.
Da.
Unajisikiaje hapo?
Ah, burudani, yani burudani kabisa.
Tuishie hapo hapo tuendelee.
Tuendelee.
Ndugu yangu kwanza unaondoka saa ngapi hapa?
Ah, mimi mbona nipo.
Uko upo eh? Sawa.
Yeah.
Basi haina shida. Na kupiga juisi, unachotaka chochote utaniambia.
Ndio.
Umefika kwa Ndaza.
Ah.
Yana. Na kupiga juisi leo.
Juice.
Sawa, piga juisi. Na hadi nywele zinasisimka. Dada yako hapa kila siku nampiga mayai. Kila akiamka asubuhi uje ulezi, akilala mayai. Akiamka uje ulezi, akilala mayai. Bwana.
Tena ipo hiyo?
Ah, ipo.
Basi kama hii.
Bwana.
Ah.
Simwaya.
Ah, bwana, hizi juice mnatia nini?
Hizi tunatia ukwaju.
Ukwaju eh?
Yeah.
Ah, naona unasikia ladha yake kabisa. Lete ije.
Naomba glass nyingine.
Unajua hivi mimi ndio vitu vyangu yani hivi mimi vitu navikubali sana.
Vitu vyako eh? Unavikubali.
Na kama ningekuwa na pia vitu kama hivi kila siku, sijui kama mimi ningekuwa na mambo ya vioma homa hivi.
Ungekuwa unapiga, huwezi kuumwa ukipiga vitu kama hivi. Au sio?
Kweli kabisa.
Bwana, naona mwanangu unaanza kunawili baada ya kupiga hivi vitu.
Hata kidogo nahisi yani niko comfortable yani.
Sema blaza sasa. Umeona hii glasi?
Ndio.
Bwana, hii glasi ya mwanzo na ya mwisho. Kwa sababu kuna wageni kama wewe watakuja hapo watahitaji juisi.
Ah, itakuwa imeisha kwani?
Itakuwa ipo ndani lakini kuna wenzako nao watakuja hapo watataka juisi. Maana unaona ushafanya ndalilo.
Ah. Sasa.
Lakini swali eh? Pumzika kidogo. Tamu.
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 Yeah. Vipi dadangu yupo?
Dada yako usiulize. Yaani dada yako ulivyomleta na sasa hivi vitu viwili tofauti. Kwa sababu sinampiga mayai.
Ah,
Asubuhi uji, jioni mayai.
Bwana.
Asubuhi uji, jioni mayai. Basi kama bonge.
Natamani hata na mimi unichukue.
Daktari!
Hii Dasubi. Oh, wow.
Unaona yuko mzito eh?
Amenenepa.
Huwezi kumnyanyua sasa hivi.
Kweli.
Wakati mara kwanza ulimleta umembeba.
Subi. Mimi nafikiri muda wangu wa kutoka hapa umefika, inabidi nipatoke. Japokuwa toka nimefika muda ule sijazungumza na wewe kwa sababu Ndaza alikuwa amenitoa hapo, nilikuwa kidogo nimeenda kubadilisha badilisha rangi, yani nimeenda kufurahi furahi naye. Kwa mpaka sasa hizi hapa nimerudi, muda umekimbia sana. Kwa hiyo mimi hapa inabidi nipatoke. Lakini Kuna vitu tu nikwambie kwamba inabidi umheshimu sana Ndaza. Unavyomuona Ndaza ni sawasawa umeniona mimi. Kwa hiyo inabidi umshukuru sana sababu mpaka hapo ulipofikia, maana nilivyokuleta haukuwa hivyo. Unanawili na kuona kabisa unapendeza. Hii yote kwa sababu yake. Kwa hiyo nakuomba uendelee kumtunzia heshima, umheshimu vizuri tu, na uzuri wake sijasikia baya lolote. Kwa hiyo inabidi uwe hivyo hivyo, uendeleze hivyo hivyo. Usio tena kaja tena siku nyingine nisikie oh, sijui nini sijui nini, itakuwa sio vizuri.
Sawa, basi na wewe kaka usikae sana, unakuja kuja, lakini ukikaa unakaa moja kwa moja.
Hamna, sio kwamba mimi ninakaa, si unajua hii bwana, dunia inazunguka, na sisi muda wote tuko na mizunguko. Lakini hata hivyo navyo viomaoma vinanisumbua, mwili wangu hauko sawa, lakini ninavyokuwa ninavyopata nafasi kama hivi nakuja mdogo wangu na kuangalia nini nawaona, alafu naondoka. Kwa hiyo usijali, mimi nitakuwa nakuja. Ah, vipi hapo, una 2000?
Sina.
Ah, subi bwana.
Kweli.
Sasa unaendaga gengeni na maana
Asa nikienda nikirudi chenji namrudishia.
basi sawa, na wewe basi unajiongeza ongeza, si unajua bwana kujiongeza ukienda gengeni muhimu bwana, kuongeza ongeza.
Sawa.
Basi sawa, hamna tabu.
Ah.
Ah, tule ndazo mimi niambie nitoka niondoke. Basi sawa.
Haya.
Haya, poa.
Umechelewa eh?
Kwa hiyo mwenyewe unavyoona umewahi.
Ah. Bwana, kabla sija hapa nilikutana na vigogo wanaoisumbua idaa. Watu wenye pesa zao mjini hapa. Mitaa hapo kati hapo. Sasa katika kupiga nao stori mbili tatu ndio maana nikajikuta nimechelewa mami, samani. Mambo vipi bwana? Eh? Na kuona mimi umedamshi nini? Ah! Kipenzi changu hicho.
Bana, mniache mimi. Hivi wewe Ndaza, kwa nini umebadilika sana siku hizi?
Mimi
Ndio, kwani naongea na nani hapa? Yaani nikupigia simu zangu upokei, nikutumia message haunijibu, na ukipokea simu zangu mara oh niko nje.
ndio issue zangu. Yaani mimi napiga sana issue za mkoani, mara niko Singida, mara niko Mwanza.
Au sio?
Yaani mimi sieleweki, nacheza na madili hayo tu, si unajua? Na kutafutia ugali ule.
Au sio?
Eh.
Wewe habari zako zote mimi ninazo, ziko hapa. Hivi Ndaza, utabadilika lini mume wangu eh? Uamuzi kabla maisha yako unaoendesha mimi siuelewi.
Upi sasa mami? Niambie Tamu.
Ishu zako mimi nazijua.
Si ndio hizo kusafiri safiri? Mara niko Meru, mara niko Arusha. Eh, sijui napiga dili.
Ndaza wewe ni tapeli. Umeelewa vizuri? Hapa mtaani umetapeli, umeona haitoshi. Mpaka ile nyumba unaokaa siku umetapeli.
Tamu tapeli.
Ndio.
Unamtukana bwana wako unayempenda. Tamu, nani kukwambia maneno hayo kama mimi tapeli? Naomba kwanza nikuulize. Nani kukwambia maneno hayo?
Watu.
Unafanya kosa kubwa sana kuwasikiliza watu Tamu.
Ni wasikilize wanyama.
Yaani usiwasikilize watu kwa sababu mjini unaishi kwa sababu yangu Tamu. Mimi nakununulia vitu vya gharama kabisa na Tamu unaniuzi. Watu wanaweza kukwambia wewe nitilie mimi sumu nife. Binadamu wabaya sana kuliko damu ya Roma. Yaani binadamu wabaya kuliko damu ya mtu. Umenyelewa? Kwa hiyo usikae kuwasikiliza watu Tamu. Mimi nakupenda, nimekuweka hapa mami. Na nia yangu kubwa tuzae watoto, tulee familia mami. Ndio mami nahangaika naenda Arusha, mara nina Singida. Sio kwamba napenda, lakini nikifikiria maisha yetu nataka yawe mazuri. Ndio maana safiri safiri mami. Umeona bwana, na safari hii nimerudi. Eh bwana, nimerudi, nitakutoa out Tamu.
Sawa, mbona unihudumii siku hizi? Angalia kwanza simu ninayotumia hapa, simu haieleweki. Wewe unatumia simu nzuri kwa mfukoni kwako. Hautaki kunipa hiyo simu na maanisha ni umetapeli.
Nakwambiaje? Nilikuwa busy tu, umeona? Sasa hivi ndo nimerudi. Kwa hiyo masuala sijui ya simu, masuala yani kutoka out basi hilo ndo yameisha. Kwanza na mpango hapa ni kutoa out. Weekend hapa nikupeleke sehemu huko.
Kwanza nataka unipeleke pale, nimemisi mishikaki pale juu.
Umemiss mishikaki eh?
Ndio na juisi.
Na nini kingine juisi?
Ndio tende.
Usijali. Na kutoa hapa tunaenda kupiga kefu, tunaenda kupiga chakula pale kefu na kupiga mishikaki unayotaka na kupiga juisi, mambo kila kitu kinaenda safi kabisa mami, nimekumisi.
Hapo ndo uliponifesha kitu kingine. Sikiza nikwambie, nataka unipeleke swimming, nimemisi.
Swimming Jumapili.
Ndio.
Yaani utaogelea kama samaki, kama papa. Aizi.
Yaani wewe bwana mambo yako wewe. Uongo uongo.
Jamani, leo jamani mimi nina furaha jamani anko wenu. Yaani nina furaha kupitiliza. Yaani leo hata kama mkimpikia ugali, sina gubu leo nakula. Jamani. Yaani unaambia asubuhi nilivyotoka hapa. Mimi si unajua mimi mzee wa mizunguko mizunguka jamani. Nikatua Mlimani City. Kutua Mlimani City nikakuta visanii sanii kibao pale nini ile nilivyotua tu pale mimi. Nashangaa wote wananiangalia mimi jamani. Hadi mimi nikajisikia kwamba ile nimeshuka Lambo. Lambo ndo nimeingia Mlimani City pale. Tap tap. Naona kaja Mose Yobo kaja pale na kisipicha chake kapiga selfie. Ha! Akaja nani Bajuni nikapiga naye selfie. Antezekeli namuona kwa mbali, nikamwambia Antezekeli utachelewa. Siwezi kupiga selfie na wewe uko mbali. Si unajua mimi nashobokewa. Sijakaa vizuri wakati narudi huku pale Ubungo pale. Ubungo pale nikakutana na Mkojani. Mkojani kapiga mambo yake mawili tatu, kumbe anataka kunikopa. Nikamwambia chukua 10,000 kaweke mafuta. Mambo haya jamani.
Anko, vipi leo?
Kwa nini?
Sikuelewi, yani uje kukaa na sisi kupiga stori kama hivi na kushangaa.
Nyinyi ndo familia yangu jamani. Nisipokaa na nyinyi nitakaa na nani mwingine kufurahi kama hivi jamani? Naona mpo jamani. Mmekula kwanza?
Ndio.
Mshakula eh? Basi nami nasikia raha kwa sababu nyinyi ndio familia yangu jamani. Nisipowapendeni nyinyi nitampenda nani mwingine jamani? Au sio? Subira. Anko, siku hizi una chati wewe. Una saa 7 na kuona tu kwenye chumba chako. Una chati sana anko siku hizi. Si ushapata kibwana kinakusumbua? Anko bwana. Mwenzako Subira ana saa 2 tu. Bwana. Samani jamani. Toli. Toli. Useme hivyo Toli, useme hivyo. Useme hivyo, mimi ndugu yako Toli. Pole sana Toli. Dokta mimi ameniita pembeni kuniambia kitu ambacho kinakusumbua wewe. Huwezi amini, dokta kasema huyu anaugua magonjwa yote ya duniani. Yaani wewe hapo ulipo una TB kwanza. Pili una kaswende ambayo ngumu ile, kaswende ya mwisho kabisa. Tatu, wewe hapo una malaria ambayo muda wote unaweza ukawa chizi. Nne, una UTI ngumu, una UTI sugu. Mimi nilikwambia ndugu yangu, unazurura juani sana. Alafu kiu kikikubana unachukua kandolo unakunywa. Unachimba mishimo ambayo wanachimba watu 30 unachimba peke yako. Simuona saizi kiko wapi? Ila pole. Pole ndugu yangu.
Mpisheni niongee na Ndaza. Ndaza. Unajua ni ndugu yangu, alafu na mimi jinsi ninavyoumwa ninajiona sio mtu wa kupona, nahisi nakufa muda wote ule. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nachokuomba kwamba unajua dadangu toka alipokuwa hapa nahisi yupo katika mikono salama, na kwa vile mimi naona muda wangu wa kuishi umeisha,
Na useme hivyo bwana Toli. Useme hivyo bwana, mimi bado nakuhitaji sana ndugu yako. Yaani wewe bado una mchango mkubwa sana kwangu. Useme hivyo bwana Toli. Huwezi ukafa bwana. Utasemaje hivyo bwana Toli?
kwa hiyo nilikuwa ninaomba nisaidie kitu.
Naomba uniahidi kwamba utamuoa dadangu Subira.
Nimuoe Subira?
Kwa sababu ukimuoa Subira ukiishi naye, najua nitakuwa nimemwacha dadangu katika mikono salama.
Basi kwa kuwa mimi ndugu yangu na siwezi nikakukatalia kwa chochote ambacho unataka kuniambia. Umeona? Kwa sababu wewe ndugu yangu tumetoka mbali sana. Hilo halifichiki. Umeona? Hilo ombi lako mimi nimelikubali na nakuahidi. Nakuahidi nitamuoa Subira.
Utamuoa kweli?
Nitamuoa Subira, nitampenda kama mke wangu. Kwa hiyo usijali ndugu yangu. Wewe kufa tu kiamani.
Basi sawa. Maana mimi najiona kufa.
Toli. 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 Nani amuoe Subira? Hamna. Namuoa Subira. Haifiki wiki mimi namuoa Subira, kweli nakwambia.
Utamuoa kweli?
Namuoa Subira, usijali. Mimi ndugu yangu, siwezi kukatalia chochote kile. Subira mimi nitamuoa.
Basi sawa, maana mimi ndo nakufa hapa.
Ah, nakufa.
Oi bwana dadangu.
Usijali, mimi nitamuoa. Toli. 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 Nilikuwa nakuangalia tu. Yaani mimi niache kukaa na mpenzi wangu Tamu nimuoe Subira. Na nikasema, we kufa mambo mengine yaendelee. We nini? Namuoa Subira.
Hivi mpenzi wangu Ndaza, una mapenzi ya dhati kweli na mimi?
Ah, swali gani Tamu unaniuliza wewe jamani? Mimi kwenye moyo wangu umebaki wewe tu Tamu.
Kweli?
Mi umu hamna vyumba vingi vingi. Kuna chumba chako tu ambacho wewe mwenyewe ushakikava Tamu. Mimi nimezunguka daa nzima. Nimezunguka Gongo la Mboto, si nimeenda Mbagala, si nimerudi wapi huko Buguruni, lakini sijaona mtu mwenye mapenzi ya kweli kama wewe Tamu. Hatimaye nimekupata hapo bondeni tu jamani.
Wapi?
Hapo bondeni Tamu, umenikoleza mama.
Kia nikwambie sasa Ndaza, mimi nataka uje nyumbani ujitambulishe, familia yangu ikutambue.
Hilo mbona rahisi? Lini? Hata leo mimi naweza nikaja. Hilo mbona rahisi jamani, kwa sababu mimi siwezi nikakuficha. Mimi Tamu nakupenda, umeona? Swala la kuja kwenu ni mwanzo wa kujenga familia, umeona? Yaani mimi nikizoeleka kwenu pale, wakinipiga vizinga lini mimi nawapa, unajua? Mimi najua ndugu zangu kidogo hali yao kidogo ngumu ngumu.
Sasa mpenzi wangu nataka uje nyumbani akutambue.
Yaani wewe cha kufanya saizi ukifika nyumbani, kaa nao chini, ongea nao vizuri kabisa kwamba bwana yule mtu aje lini, umeona? Ukishapata jibu kamili nipigie simu. Nipigie simu nijue, sio unajua pale nikiingia pale na uchebe nini. Huyu katoka Kibiti huyu.
Wewe naye.
Sinajua. Bwana, kwa hiyo nenda kwa make appointment. Ukishapata appointment nzuri kabisa, wewe ni call.
Sawa.
Sinajua bwana. Binadamu sisi.
Sawa mpenzi wangu, usijali, nitakwambia. Yaani wakikuona utafurahi kweli nyumbani.
Kweli eh? Basi fanya hivyo mami Tamu. Ah, mtoto asante, nibusu kidogo hapa. Nibusu. Asante.
Yaani wewe.
Najisi niko mbele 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 mbele.
Bwana, geukia kwa mimi niondoke.
Ah, mimi sigeuki bwana Tamu bwana.
Bwana geukia kwa nitaondoka kinyuma nyuma.
Ah, ondoa kimbele mbele Tamu nikuangalie.
Sitaki.
Haya basi haya. Ninageuka bwana, ninageuka. Asante. Kweli.
Haya mbona mapya tena? Yule sikafa yule. Yule kafa. Yule kashakufa sasa.
Usikimbie.
Wewe mwanangu vipi kwani rafiki yangu? Mimi nimekukosea nini mshikaji wangu? Unanitokea tokea tu rafiki yangu. Unanikimbiza kule ungenivunja mguu kule. Na unajua kabisa mimi mshikaji wako wa damu. Unanitokea tokea nimefanyaje sasa? Mimi ndio ushakufa mambo yashapita. Unanitokea nini sasa? Mimi nimefanyaje?
Kuna kitu nakudai.
Kitu gani?
Uliniahidi nini?
Ah. Mimi najua ushakufa mambo yashaisha. Masuala kwa aidiana hapa mtu Yesu aliahidi hadi leo hajatokea. Umeona? Sembuse mimi. Mimi nilijua ushakufa na mambo yameisha. Sasa unaweza kunitokea tokea rafiki yangu na nyima la dunia rafiki yangu kwa nini?
Sikia Ndaza. Unatakiwa utimize vyote vile ulivyoviahidi.
Ah, mimi sitaki bwana. Wewe sitaki kunitia biti mimi. Wewe utanitiaje biti mimi mtoto mdogo tu wewe juzi? Nilikuwa nakulisha mimi kila kitu nilikuwa nakupa mimi. Wewe utanitiaje biti mimi wewe? Wewe huwezi kunitia biti mimi. Mimi sitaki bwana habari zako. Mimi nina mtu wangu. Na mtu wangu special kabisa anaitwa Tamu. Mimi sitaki kunisumbua sumbua. Wewe uliniahidi, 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 uliniahidi. Yesu karudi. Vipi wewe? Mimi msimuzi pia kupiga biti bwana. Mafina kuogopa. Mimi umenikimbia basi tu kule, nimekimbia basi tu. Mtu tete biti hapa sasa hizi mwa.
Hautaki?
Ah, mimi sitaki bwana. Nipiga mkwaa mimi mwenyewe kuogope. Mimi sikuogopi. Nishapigwa mkwaa na watu saba njiani na sijatikisika mimi kwa nini? Nimepambana nao hadi nimewapita. Nipige mkwaa mtu kama wewe. Wewe fanya chochote unachoweza. Mimi sikuogopi wala nini bwana.
Kwa hiyo hautaki?
Ndio sitaki, ndio sitaki.
Hautaki?
Ndio mimi sitaki.
Ndaza hautaki?
Ndio mimi sitaki bwana wewe.
Hautaki?
Mimi ndio sitaki. Mbona nikolomea? Mimi sitaki bwana. Tafute mtu mwingine hapo amuoe. Wewe dada yako anataka kunikabidhi mimi mzigo. Chimba chimba biti hapa. We nani? We nani? Mwarabu Faida mwenyewe ananiogopa, we nani? Timiza ahadi, timiza ahadi. Yesu karudi.
Usubiri. Usiakondaza.
Anko. Anko.
Anko vipi?
Nyie. Kwa nini mmenitoa nje?
Sisi tumekuta nje kati yangu tumekuta nje.
Ah. Naye funga mlango. Haufunguki?
Ndio. Alafu mlango umejifunga.
Umejiroki?
Yope mlango.
Wewe mnafanya nini jamani? Mnafanya nini?
Tukuulize sisi ndo tumekuta hapa nje. Unajua sasa saa ngapi?
Mambo yanatokea mambo haya jamani, jamani, mbona yanatokea mambo haya usiku? Mimi nilala ndani ujue.
Sasa mbona uko nje kama ulilala ndani anko lakini?
Mimi hata sielewi kwa nini jamani.
Nataka uende wapi? Ah, ambia ukweli.
Ah, niambie ukweli kuhusu nini?
Wewe uliniahidi nini?
Ah, acha mambo ya kijinga wewe. Nilikuahidi nini?
Anko Ndaza.
Anko.
Eh?
Unaongea na nani?
Ah. Mimi nilikuahidi nini? Nilikuahidi nini? Sifanyi chochote. Usinizingue mimi hapa.
Anko Ndaza.
Anko. Kwani sasa unavuta bangi?
Vipi?
Ah, mimi sivuti bangi.
Si mbona unaongea peke yako jamani?
Mtu ananizingua tu hapa.
Nani sasa kuongea na nani?
Au anaota?
Kuna jitu hapa tolotolo lipo hapa linanizingua.
Yupo wapi sasa?
So ajifanya mjanja. Sasa subiri. Nitakufurahisha.
Mimi wewe unitishi.
Anko.
Huyu mimi anitishi.
Vipi kwani? Anko. Anko.
Ndaza. Huko unaenda wapi? Huko mlango umejifunga.
Oh.
Ndaza. Mbona unalia?
Napigwa bakora.
Na nani sasa jamani? Mbona si hatuoni? Mbona tufanya vituko anko? Sasa saa ngapi? Makelele jamani, eh?
Kuna mtu anataka nimuoe, mimi sitaki kuoa.
Nani sasa?
Au naota?
Miezi yote mzima.
Itakuwa kashaanza kuvuta bange. Kweli nakwambia. Unaharibika anko. Peleka hospitali. Vipi? Mbona sasa unatutisha?
Hayupo.
Nani?
Nani?
Hayupo.
Nani hayupo?
Oh. Ase. Hodi jamani hapa.
Karibu karibu karibu.
Karibu.
Sasa hizi bwana.
Salama salama.
Ewe. Nimechelewa jamani eh?
Ah, karibu karibu karibia.
Karibu. Karibu.
Nakuja sasa hivi, subiri mara moja.
Haina shida, unanikimbia?
Ah, nipo nipo.
Ah, sawa. Bwana huku kwenu bwana mabonde mengi afu kumejificha.
Ndio uswahilini kwetu.
Ndio kwenu huko eh? Ah, bwana. Paki nilikuwa najiuliza nitafika kweli au nitapotea?
Hawezi kupotea ila umekaa tu vizuri.
Oh. Ehe, tuendelee. Hamna. Da, bwana.
Karibu sana.
Ndio Tamu yuko wapi?
Tamu yupo.
Yupo eh? Kipi?
Anaandaa anakuandalia. Vipi?
Hamna. Nitatoboa kweli leo?
Unatoboa?
Hamna, kutoboa namaanisha kwamba yaani kutoboa namaanisha puto nikilipata nitalipasua.
Nini shemeji?
Unanitia aibu leo ndugu yangu. Hamna. Yaani kutokana na mambo mengine yanayotokea, shemeji inabidi ukaushe tu.
Sasa nakutia aibu nani mimi?
Sema hapana, wewe unitia aibu shemeji. Sema mandhari yenu ya huko yametulia sana.
Huku kumetulia, huku kumetulia sana.
Hapana, hapana. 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 Hamna, yaani ni mambo fulani ambayo yanatokea mimi sijielewi. Tamu yuko wapi?
Kwani Tamu atakuja. Kwani vipi kaka unanitaka na mimi? Mbona sikuelewi?
Hapana shemeji, swala la kukutaka hapana. Ila wewe nivumilie tu kutokana na mambo ambayo yanatokea sasa hizi. Yaani wewe acha, kuna mtu kazamilia. Kuna mtu kazamilia eh?
Kuna mtu kaza.
Karibu.
Ah! Ya habib. Kipenzi changu.
Karibu.
Karibu kaeni.
Ah! Hey.
Karibu mgeni, japo umechelewa. Nilikuwa nimekusubiri kwa hamu zote. Ndio tumekula, tumemaliza.
Na wewe umeniletea mpunga.
Kula, si tushakula, tumekusubiri mpaka basi.
Nyinyi mshakula eh?
Ndio.
Asante bwana.
Naomba unishe.
Ah, bwana una aibu hapa ukweni.
Karibu. Kaka. Huyu ndio shemeji yako na nakwambia.
Ndo mimi.
Oh, karibu sana nyumbani shemeji.
Asante sana.
Nakaribishwa.
Naona mnapendana sana, mnafanana.
Tunafahamu, unajua familia yetu ilivyo.
Ndio, ndio.
Karibu sana kwenye familia yetu.
Mimi ndo bwana Ndaza bwana.
Karibu sana.
Roho ya ujamaa.
Karibu sana, wakaribisha nyumbani.
Roho ya tamu.
Mwifi. Huyu ndo mchumba wangu yule ambaye nakwambia zamani alikuwa anazungumza mboga na
Nimeshamuona.
Umemuona eh?
Umeniona eh? Afu wewe mcheshi wewe.
Kweli.
Huyu mcheshi sana huyu. Ah, ise.
Basi.
Nile mapochopocho. Asante bwana. Ah, aise. Kwa Ndio hivyo jamani, nyinyi wakarimu nyie. Jamani, bahati mbaya.
Vizuri basi.
Bahati mbaya jamani, sameni bure. Sawa, haina shida. Leo.
Bahati mbaya kitu gani sasa?
Wangu. Yaani zaidi shahidi dada yako sioi.
Eh?
Ama jamani imenitoka. Mimi na tam tam na mimi dam dam.
Yaani huyu bwana.
Sasa nasahau mdomo wake hapo.
Oya, sikia nikwambie kitu kimoja mwanangu. Unaonifanyia sio kama mimi navumilia tu hapa. Sio kama siwezi kukupiga hata vichwa na uwezo huo, sema basi tunakukaushia. Mimi sipendi bwana habari zako bwana. Wewe unajua kabisa mimi niko ukweni hapo unanifanyia mambo ajabu ajabu.
Wewe Ndaza.
Eh? Alisameni. Ah, nimepitiwa jamani.
Sasa unaongea na nani? Unaniambia mimi au?
Hapana, sikwambii wewe.
Unamwambia nani sasa? Unaongea na hewa?
Hapana, siongei nawe jamani, nipipitie nimepitiwa tu jamani, sameni. Sameni, sameni jamani. Jamani mashemeji zangu mnisamee jamani.
Hebu toka bwana. Uzi sasa hivi. Nimepika kwa ajili yako afu unaongea uongo unamaanisha nini?
Basi imeisha jamani.
Cha tatu hicho.
Mwanangu sio fresh kabisa umenifanyia mwanangu.
Nani sasa?
Huyu mwamba ananifanyia nini huyu?
Nani sasa hapa?
So, baridi, baridi. Wewe ni mjanja baridi. Wewe ni mjanja baridi.
Basi bora ungempa maji. Mbona umezoea kula na mkono.
Ndio mambo mengi wenyewe.
Hamna. Sio kama sifanyi makusudi.
Wewe acha
Mimi sifanyi makusudi.
Eh? Nini sasa? Ndio maana
Shemeji usitake. Shemeji usitake.
Siki bwana yangu wewe bwana mimi wewe matuko tu usijali.
Hamna, sio kama vituko.
Nini sasa? Nini sasa?
Ah, mimi mwenyewe
Yaani.
mwanangu poa tu.
Nini lakini wewe Ndaza?
Shemeji yako
Poa tu.
Sasa mpenzi wangu, angalau lolo niletee humu ndani. Ndio niletee humu ndani. Ndio nini kufanya vile? Ndio nini kufanya vile na kuuliza?
Hey, mimi hata sijielewi kimetokea nini pale Tamu. Yaani wewe unajua mwenye tunakutanaga huko vichochoroni kila siku. Wewe ushakuona mimi najamba jamba vichochoroni huko? Ushakuona mimi katika kata viuno? Sasa ukiona hivyo ndio ujue kwamba haya mambo nilofanya sijategemea mimi mwenyewe kufanya.
Ndaza, hujielewi kitu gani pale kwani kuna mtu kakufanyia? Si umefanya mwenyewe kwa akili zako au?
Sawa, nimefanya mwenyewe lakini mimi sikukusudia Tamu. Kukata viuno kujamba jamba pale sikukusudia, inabidi univumilie.
Siwezi kuvumilia Ndaza. Hivi pata picha bi mkubwa leo angekwepo. Aibu ile, mimi ningekaa wapi sura yangu? Eh? Ningekaa wapi sura yangu na kuuliza? Sikiza nikwambie, siwezi kuvumilia ujinga wako, naomba uende.
Ah, Tamu bwana.
Ah ah.
Mkuwa muelewa basi.
Oya, tena wewe ndio unyamaze, yani tena ndio unyamaze.
He?
Nitakupiga vichwa vya mdomo sasa hivi, umesikia?
Nyeu vipi?
Usinivuruge kabisa.
Wewe, sio unaongea na nani hapa?
Hmm?
Unaongea na nani hapa nakuuliza? Kwa pale haitoshi mje kufanya tena na hapa mbele yangu, si ndivyo? Naomba uende. Sikia umeelewa vizuri? Ah ah ah, sitakuvumilia ujinga, naomba uende. Naomba uende, sio mimi na wewe nenda.
Ndaza,
Oya, wewe niache kama nilivyo, nishakwambia ujue. Nitakupiga vichwa sasa hivi ujue, usiniuzi sana. Wewe unafanya mimi nijambe pale? Unajamba inaonekana mimi ndo najamba.
ujambo unastahili kwa sababu hujatimiza bado ahadi.
Na ahadi siitimizi. Ahadi siitimizi ngo. Wewe ushakufa nitakuleta mikola mikola yako hapa. Wewe nini wewe?
Sasa nakuleta huku nilipo.
Wewe uniue, uniue. Wewe mimi sifi, uniui wewe, huwezi kuniua.
Unakufa.
Sifi.
Unakufa sasa.
Eh?
Mwe nini?
Toli bwana. Mimi jambo lako mimi nataka nilimalize leo. Najua unanisumbua sana Toli, yani umenifanyia mambo ya ajabu wewe ndugu yangu. Sema basi tunayayuka yayuka, bila kuyayuka yayuka nikikupiga jiwe. Unanisumbua sana.
Ukweni kule umenifanya niwe kama kituko. Nimejamba jamba, nimechoza, nimecheza yope, sijui nimecheza. Yaani nimefanya matukio ya ajabu ajabu yani. Hadi saa hizi kule sitamaniki. Niko hapa sasa hivi kwa sababu ya kulisuluhisha hili jambo. Mimi naomba nifanye kama unavyotaka wewe. Roho yako ilizike. Ili kaburini usihangaike, maana unahangaika kweli kaburini. Mara uko duniani, mara uko kaburini. Ulifia nini? Wewe ulitumwa umwe rutiai. Ulitumwa umwe kasendwe? Sio kasendwe, sio kasende sio. Maana unanisumbua kweli yani. Mimi naomba hili jambo lako nilimalize leo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Naona sasa umekuwa umeshatambua jinsi gani kitu gani unachohitajika kukifanya, na pia nilikuwa nimebakisha masaa machache tu nikufanye kitu kibaya, ila nahisi ulikuwa katika akili yangu. Nashukuru kwa kuwa umekubali kumwoa Subira. Kwa unachotakiwa kukifanya, usipoteze muda, umwambie kila kitu kile ulichokiahidi. Sawa?
Mimi jambo nalifanya sasa hivi hilo. Maana huko tunapoelekea huko unaweza ukanivua nguo barabarani kweupe. Kituoni unanivua nguo. Subira. Subira.
Be?
Ah, njoo na mwenzako. Subira bwana, mimi kuna jambo nataka nikwambie. Tena nataka nikwambie mbele ya huyu mwenzako. Kakako Toli kabla hajafa mimi kuna jambo aliniambia. Na mimi nikamwekea ahadi kabisa bwana, mimi nitalitimiza. Kweli? Mimi nikamwambia kweli nitalitimiza kwa sababu mimi ndugu yangu toka nitoke. Sio, umenielewa? Na nahisi hilo ndio lilikuwa kosa langu kubwa ya kulifanya, kumwahidi kitu ambacho siwezi kukifanya. Hadi saizi napata tabu mimi na hema juu juu napumulia mipira kwa sababu ya hicho kitu ambacho nilichomwahidi.
Kitu gani?
Kaka yako Toli bwana kabla hajafa aliniambia nikuoe wewe. Yaani wewe uwe mke wangu, nikuoe.
He, Ankondaza. Wewe wakumuoa Subira. Sasa Subira si kama mdogo wako huyu.
Wewe kaa kimya. Usije ukanisababisha hapa nikakupiga jiwe la kichwa nikuue. Mimi nishavurugwa saizi. Umeona bwana? Kwa hiyo kutokana na matendo yako mimi maji yashanifika shingoni. Inabidi tu bwana mimi nikubali kukuoa wewe. Sasa sijui unasemaje mwenyewe.
Hivi unajua kama mimi nakuheshimu sana. Eh? Alafu isitoshi, nakuona kama kakaangu. Mimi siwezi kwa kweli.
Eh?
Siwezi. Sio leo, sio kesho.
Rudia tena, rudia tena bwana. Rudia tena unasema?
Sitaki kabisa.
Ah. Ya bwana, niko nalemba siku zote hizi kumbe jambo rahisi tu. Unasema?
Sitaki.
Oya. Mdogo wako hataki. Bwana, nilikuwa nalemba. Malizana na mdogo wako. Usimtumbule macho bwana, malizana na mdogo wako.
Huyo Katoli hapo yupo wapi?
Amuoni nye? Mtamuona sasa hivi. Eh bwana wewe, jitokeze bwana wewe mpumbavu wewe. Ongea na dada yako huyo. Unanisumbua sumbua mimi, unanitokea, unanikimbiza barabarani huko. Kumbe jambo rahisi tu. Baba, jionyeshe tena. Mimi nishamaliza.
Usiniogope, msinikimbie. Dasubi, unajua mimi nakutengenezea mazingira ya maisha yako, afu unaniambia hutaki kuolewa. Kwa nini hautaki?
Mimi siwezi.
Sikiliza wewe. Ndaza ndo mume sahihi atakaye kuoa wewe, si mtu mwingine. Utake usitake, lazima atakuoa.
Mistaki. Mimi namheshimu kama wewe kaka.
Huyu usimlazimishe mtu kama hataki. Sasa anachungulia tu yule. Wale lazimisha.
Kwa hiyo hautaki. Hautaki kabisa.
Usimfosi bwana. Kama hataki usimfosi. Si kama ananichungulia tu. Anaweza kama mke wangu. Usimfosi bwana. Usiniangalie bwana, malizana na dadako bwana. Roho yako nyeupe. Dadako hataki. Dadako hataki. Na kama hataki dadako huwezi kumlazimisha Toli. Umeona bwana? Sasa ba mkubwa, kule ulipoharibu kule ukweni, na unisaidie tukarekebishe. Si nilijamba kule mimi. Nilipiga yope. Kwa tafadhali ndugu yangu, mimi wale nitawaalika hapa nyumbani kwangu, uje uniokoe, unisaidie tafadhali bwana. Dada yako mambo yashamshinda. Hataki. Wale jambo rahisi kweli. Kwa ndugu yangu fanya hivyo.
Sawa, nimeelewa.
Au sio eh? Toli bwana. Mimi naye Toli kitambo kweli yani. Dam dam. Tumetana. Wewe. Kayuka. Huyu bwana atuli kaburini huyu. Maana yuko duniani, maana yuko kaburini. Nashukuru sana ndugu zangu, mmeitikia wito. Najua mmeacha mambo yenu mengi sana, mmekuja kunisikiza mimi Ndaza kitu ambacho nataka niwaambie. Mimi hapa natetea mapenzi yangu, na ndio maana niwaiteni hapa. Kitu kikubwa bwana, mimi nataka kuambieni kwamba kuwaelezeni lile tatizo lililotokea pale nilivyokuja ukweni. Najua ukweni pale kweli nilijamba. Ukweni pale nilikula chakula nikajimwagia kwenye nguo, nilipiga yope pale. Yaani nilifanya vitu kibao vya ajabu ajabu. Nilimwaibisha sana mami wangu Tamu. Kwanza nisamee mami wangu. Cha pili, naombeni kabisa radhi kwa wote mlioshuhudia lile tukio, kwa sababu sikupanga mimi. Nyinyi mnanijua, Tamu unanijua.
Kwanza ishia hapo. Ndaza, usifanye sisi watoto wadogo. Umeelewa vizuri? Tumekuja hapa, tunataka tujue hicho ulichotuitia. Tuna kazi zetu za kufanya. Naomba unyoshe maelezo. Nenda kwenye point. Unahitaji nini na umetuitia kitu gani?
Mwache. Yesu ndo akatuita akatupa mwaliko. Basi tunapaswa kumsikiliza na kutakutumia.
Maelezo mengi afu aende kwenye pointi.
Bwana shemeji, nenda kwenye point.
Tamu leo kama chui na paka jamani. Kikubwa mimi nilichoiteni hapa kuja kuwafahamisha kwamba yale mambo niliokuwa nafanya pale, nilivyokuwa na jamba, nilivyokuwa napiga zile yope. So mimi jamani, nilikuwa nafanya kile kitu, kuna mtu alikuwa pembeni yangu ndo ananifanyisha kile kitu.
Aha, kwa hiyo sio wewe pale ulikuwa umeeditiwa, si ndio?
Tamu, nisikilize kwanza bwana.
Pale ulikuwa umeeditiwa kama sio wewe.
Pale nilikuwa sijaeditiwa.
Kumbe
Lakini kuna mtu alikuwa pembeni yangu ananichezesha.
huyo mtu nani?
Eh bwana, hebu jitokeze kwanza wakuone.
Yameanza tena.
Wajue kwamba wewe ndio ulikuwa unafanya vile vitu na kuomba ujitokeze.
Kwani lazima?
Eh? Acha kunifezesha ujue. Hapa natetea mapenzi yangu ujue.
Sitaki.
Usinichekee chekee ujue.
Ndaza, hatutaki mambo ya kitoto.
Eh?
Umetolewa vizuri. Tuna mambo yetu ya kufanya mengi. Naomba unyoshe maelezo.
Sawa, ndio maana nimewaiteni hapa niwaambieni sababu kubwa ya kile kitu ambacho kinanifanya kule nicheze cheze, ni jambe jambe. Ndio nataka niwaambieni hapa saa hizi.
Ongea sasa.
Jitokeze basi wakuone mwanangu, unataka kunifanyia hivyo ndugu yangu.
Sitaki.
Ndio mwite sasa tumuone na sisi.
Nimuite atokee wapi kati yuko hapa hapa kasimama? Hapa kuna mtu kasimama.
Na mtu kasimama
Nyie hamuoni lakini mimi namuona kuna mtu kasimama. Na huyu ndo alisababisha mimi nijambe kule. Na huyu ndo alisababisha mimi nipige yope. Umeona eh?
alikuwa anasababisha vipi sasa
Huyu alishika beto kule bwana.
Kama mjui, alishika kisu akawa ananifanya fanya hivi. Na nyinyi ndio maana mkaona napiga yope. Kwa sababu nilikuwa naenda hivi. Yaani
Hapa sina, hapa mtu sina.
Lile beto nilikuwa nakwepa beto. Hapana, sio kwamba mtu una tamaa. Mtu unaye. Sema kilichotokea kule nilikuwa nachezeshwa beto, yaani nilikuwa nafanya fanywa hivi. Ndio yope zile nilizokuwa napiga. Umeona? Kwa ndio maana nimeiteni hapa mumuone huyo mtu yuko nani?
Tuonyeshe sasa jamani, sisi tuna mambo yetu ya kufanya, tumechoka.
Eh bwana, usiniletee masuala yako kijinga ujue. Mimi nazalilika tena hapo kwa sababu yako.
Sio lazima.
Sio lazima eh. Oya, jiangalie mwanangu. Je, usinizalilishe. Mimi nakitaka chombo hichi ujue.
Kazi yako.
Uje usiniletee mambo ya kijinga ujue wewe. Mimi nishazalilika sana kwa sababu yako. Usiniletee kabisa masuala ya kijinga, nitakupiga ngumi hata ya pua hapo.
Basi usilie basi.
Wewe vipi unaongea peke yako?
Hii silipo hapa hii.
Sasa umuite ajitokeze.
Tugeze basi mshikaji wangu, mali fanya hivyo mwanangu.
Basi usilie, maana naona unataka ulie. Kwa hiyo tulia basi. Yeah.
Mtamuona sasa hivi.
Toba. He?
Msinikimbie, msiniogope.
Kule kujamba, kule kupiga yope, kule kujimwagia mwagia chakula, kutekenyana tekenyana, sababu kubwa ni huyu bwana. Sio mnanielewa jamani? Huyu bwana alitaka mimi nimuoe dada yake. Umenyelewa? Dada yake anaishi naye humu ndani. Alimleta dada yake hapa mafukara fukara mwembamba alimleta, umeona, bali nimempiga piga msosa hivi kama mnene. Yeye wakati anakufa ndo kaambia bwana, sikia nikwambie. Msaada wangu wa kunisaidia wewe, naomba umuoe dada yangu.
Kumbe.
Nisikie, sio kwamba mimi niko nampenda yule dada yake. Simpendi. Mimi nimetulia na wewe tamu, tunakula vitu vinono. Lakini huyu aliniforce. Bwana, naomba umuoe dada yangu. Tafadhali bwana, mimi nakufa. Mimi wa leo wa sasa hivi nakufa. Naomba umuoe dada yangu. Mimi nikasema haina shida kwa sababu nilijua anakufa.
Ah.
Hawezi kunisumbua, nikakubali. Lakini sio kwamba sema kubali nampenda, nikakubali kwa sababu kwamba najua kabisa anakufa. Umeona eh? Kwamba atonisumbua tena. Kumbe ananitokea tokea rafiki yangu.
Au leo ulipokuwa unanichungulia
Swali zuri. Huyu bwana alikuwa anapitisha mkono wake yeye kwenye kifua.
na kifua changu
Kwenye kifua chako anakupapa, anataka kukupapasa. Sasa mimi katika kumwangalia ndio uko na kama mimi nakuchungulia. Alikupelekea mkono kwenye uzonde huko. Mimi nikanaangalia uzonde.
ndio kana wewe unanichungulia.
Naangalia. Alikupelekea mkono chini hapo.
Ndio.
Umeona? Mimi ndo nikawa naangalia ili mradi katika hatua ya kufanyaje?
Kwa hiyo wifi, hivi haya mambo yalifanyika saa ngapi na lini?
Siku ile ile wewe ulipoenda tu kwenda kuandaa chakula.
Kwa hiyo alikushika hapa eh?
Alikuwa ananikazia macho kifuani mpaka nikaogopa.
Yaani nakwambia kanifanyia makubwa huyu. Tamu.
Kwa hiyo ndo ulimshika huyo.
Mimi sijamshika. Lakini kwamba vipi huyu alinihisi vibaya mimi, huyu alinihisi mimi namtaka.
Sijanishika, ila tu ananikodolea macho.
Sawa. Mimi nafikiri mmeelewa, ila yote ibaki tu kuwa ni changamoto, kwa sababu tufanye kama vile ni kipindi cha mpito kimeshapita. Lakini mimi ndo nilikuwa nayafanya yale yote, na nilikuwa nayafanya yale yote kwa sababu nilikuwa nahitaji mumchukie Ndaza na nitenganishe mapenzi ya Ndaza na Tamu, na nilifanikiwa kwa sababu nilikuwa nahitaji Ndaza haje kumuoa dada yangu, lakini dada yangu alikataa. Kwa hiyo nikaona sio swala, basi acha tu niwaache nyinyi mliokuwa kwenye mahusiano muendelee. Kwa mimi nimekuja kuyamaliza kwamba sitowabuguzi tena, sitoleta kero yoyote. Kwa hiyo nyinyi endelee na mapenzi yenu, muishi maisha yenu kwa raha na mustarehe.
Umeona? Mimi nikasema siwezi kumpoteza Tamu wangu nilomweka moyoni kitambo. Umeona? Ndio maana nikawaiteni hapa ili mradi mje kujua mambo yote haya. Sio mmenielewa jamani? Samahani. Ndobwa jamani. Ndobwa. Bwana Ndobwa vipi? Naambie ndugu yangu. Sasa mimi najua kama unanidai, umeona? Saizi niko Moshi. Saizi niko Moshi napigwa na baridi hapa ndugu yangu, nina makoti kama yote hapa mwilini. Nategemea kupanda basi la kesho asubuhi nije hapo kwako nikupe hela yako. 200,000 kitu gani bwana Mbega? Tutaonana kesho, tutaonana kesho. Haya bwana. Umeona bwana?
Yaani wewe Ndaza, hivi mambo utayaacha lini?
Juzi tu umenizalilisha masuala ya kujamba we. Leo tena umeanza na mambo yako ya uongo utapeli. Utaacha nini tabia zako?
Swala la utapeli.